Bado ameendelea tena kuwang'ang'ania kuwakalia kooni UMG, Universal Music Group, kwa sababu ya vile walivyokataa na nini, lakini bwana Drake this time baada ya kuwashtaki tena amesema kwamba wao walishiriki kwenye kuendelea kumdhalilisha, yani kumdhalilisha kwa sababu wao ni record label ambayo wanaweza wakamwambia Kendrick like hii ngoma haifai, usiitoe. Kwa Drake kitu ambacho amewashtaki this time amewaambia kwamba mliruhusu huyu dogo akanichafua, yani mliruhusu mwanenu aniongelee vibaya, amenizungumzia vibaya, ameniita sex offender kwenye ile ngoma, amefanya kila aina ya udhalilishaji, lakini nyinyi mlikaa kimya na mlikuwa na uwezo wa kumwambia like bwana hii acha, mbona kama unamdiss mwana live live kabisa. Kwa hiyo Drake kitu ambacho amewashtaki ni amesema hivyo na mlishindwa kumkataza. Lakini pia wakati hii ngoma ya Not Like Us wakati inatoka, cover yake ilikuwa ni nyumba ya Drake ambayo na zile XXXXX ikimaanisha sex offender, ambapo Drake pia amesema ile ni udhalilishaji wa hali ya juu, which is pia imeibua maswali mengi, kwani Drake wakati Not Like Us inatoka haukuwa ukiiona, haukuwa unajua kama hii ngoma inanihusu, haukuwa unajua kama hii ngoma iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Drake anaendelea kuonesha udhaifu, na kuonesha udhaifu kwake bwana kunazidi kumpeleka Kendrick Lamar mbali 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 zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi tu albamu yake inashikilia, yani zile ngoma 12 za kwenye albamu yake ya GNX ziko kwenye Apple Music, yani ndo zinaongoza namba 1 mpaka namba 12. Lakini pia Not Like Us ilikuwa imeshatoka kwenye ile top 20, sijui unanielewa. Lakini sasa hivi baada ya Drake kwenda kuwashtaki UMG na vitu vingine kama hivyo, imesababisha ngoma ya Not Like Us kurudi tena kwenye ile top 20 ya Apple Music US, sijui unanielewa. Kwa hiyo kitu ambacho Drake anaendelea kukifanya ni kama anaendelea tu kumpush mchizi azidi kwenda mbali zaidi, yani ni kama anazidi kuchochea makaa ya mshikaji kuendelea kupata mafanikio makubwa. Mimi kitu ambacho nakiwaza na kukidhani ni kwamba Drake angetulia naye angetoa tu goma lake lolote, kwa sababu sasa hivi tension imekuwa ni kubwa kati yao. Lazima utazungumzia Kendrick Lamar, na ukimtaja Kendrick hauwezi kuacha kummention Drake. Kwa hiyo Drake hii ndio ilikuwa nafasi yake yeye ya kutoa ngoma kali ili aweze kuzima hizi kiki zote, kwa sababu mashabiki watataka kucompare, mashabiki watataka kujua huyu naye ametoa nini, mashabiki watataka kujua amemjibu nini Kendrick, watataka kujua nini amekifanya. Kwa hiyo pia italeta tension kuliko hivi ambavyo anafanya, anaonyesha udhaifu wa hali ya juu. Lakini bwana ndio hivyo bwana, kufa kufaana. Wewe unanisema, unajihisi unanikandamiza, kumbe ndio kwanza unanipandisha juu. Na hiyo hapo Not Like Us imerudi tena kwenye top 20 US kwenye Apple Music.
Spotlight.